Mimi kwa majina naitwa Digna John Nasari, ni diwani tarafa ya King'ori. Jana tulikuwa kwenye kikao cha full council. Tumefanya kikao mpaka tukamaliza, hakuna vurugu ya aina yoyote iliyotokea kwenye kikao. Hakukuwepo na uvunjifu wote wa amani. Nafikiri vikao vya full council na vya baraza vyote vinarekodiwa na kunakuwa na ni vikao vya wazi. Waandishi wa habari wanakuwepo na watu wengine wote wageni waalikwa wanakuwepo na waandishi wa habari wanakuwepo. Kwa maana hiyo, kama kungekuwa na tukio lolote lililotokea ndani ya kile kikao, tungekuwa hizo taarifa zimeonyesha. Na kama ingekuwa labda tumepigana au tumefanya kitu chochote kibaya, kuvunjifu ingeonekana kwenye vyombo vya habari, ingeonekana na picha zingetoka. Kwa maana hiyo, hili swala la kwenye mtandao hili, mtu aliyehangaika kuandika hiyo habari hana uhakika na anachokizungumza. Na mimi kama diwani wa halmashauri ya Meru namtafuta mtu huyu, nataka nimkamate kwa sababu kwanza ananizalilisha. Mimi sijai kuwa na uhusiano wa aina yoyote na diwani wa aina yoyote, ananizalilisha bure. Mimi nilifanya kikao kuanzia asubuhi, kikao cha baraza, na hakuwa na uvunjifu wote wa amani uliotokea na wala sikupigana na mtu yoyote, na sina bifu na diwani wa aina yoyote.
Ni kaimu katibu wa mkoa wa Arusha wa Chadema. Kibinafsi nimeona taarifa kwenye mtandao jana usiku zikiwa zinasema au zimeandikwa kwamba kuna madiwani wa Chadema wamepigana kwenye kikao cha mwenyekiti wa halmashauri kwenye caucus. Lakini mimi nitaki kusema tu kwa sababu leo tunaendelea na baraza na mwenyekiti wa halmashauri yupo, na ni vizuri pia mkamhoji mwenyekiti wa halmashauri kwa sababu by the way hizi ni dalili na watu kuchafuana, kwa sababu kimsingi ukijaribu kuangalia message ambayo imetumwa kwenye mtandao imeandikwa na ofisi ambayo imetumika ikiwa inatoa habari za uongo, na mtu aliyeiandika ni yule mtu anaendaga kwenye tukio, akishatoka kwenye tukio anaandika taarifa zake mwenyewe anazituma kwenye mtandao, lakini taarifa inaonyesha ni maandishi yake, na ukiangalia kuna sehemu anasisitiza katibu wa Chadema, diwani, mwenyekiti wa halmashauri na vitu vingine. Hapa Meru sisi tunajua siasa tunajua propaganda za siasa kama ambazo mmeshazoea na nyie kuziona. Na mimi nitake kusema tu hata DC hapo umemsikia akisema naye amelisikia na amelisikia, lakini sisi tumeliona kwenye mtandao. Sasa nafikiri ofisi yake ndio inaweza ikathibitisha vizuri kwamba amelisikiaje, kwa sababu mimi ninachokiona ni kwamba ni kuchafuana. By the way, sijawahi kuwa na mahusiano na mtumishi yote wa halmashauri yetu au na diwani yote, lakini kwa sababu huyu mtu ananihofia kwenye mambo mengi, sio tu kwenye hili, hata kwenye kata yangu akija aniruhusu kabisa niongee, na hata akinikuta kwenye vikao vya mkoa kunisalimia nisalimii, na hofu aliyokuwa nayo ni kwamba anaziogopa hoja zangu. Mimi nataka nimfikishie ujumbe. Haya mambo anayofanya ni mambo ya kitoto. Sintamtaja jina, anajifahamu. Na amekuja kwenye kikao leo, anafanya mambo ya kitoto, ni aibu. Anadhalilisha uteuzi, anamdhalilisha mtu aliyemtuma kuja kufanya kazi. Haya ni mambo ambayo wana Chadema watu wamepuuzia, wana Arumeru watu wamepuuzia, na wanazidi kumfahamu kwamba huyu ni mtu wa namna gani, anaacha kufanya kazi za umma, anachafua viongozi wengine wa serikali na chama. Asante.